Ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kutujalia kufika siku hii ya leo ya nusu fainali, nusu fainali ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu ili kuona ni nani na nani wamepata nafasi gani na wanaendelea na hatua gani. Lakini kabla ya nusu fainali, mashindano yetu haya kwanza yana mwaka wa 14, yani huu mwaka 2026 ni mwaka wa 14 toka tulipoyaasisi mwaka 2013. Na kwa mara ya kwanza kabisa mashindano haya yanaenda kujenga sura mpya, sura ambayo kama tulivyoiona katika mchujo wetu huu wa tatu ama nusu fainali, mashindano ya juzuu 30 pamoja na tafsiri. Washindi hawa ama washiriki hawa wa juzuu 30 pamoja na tafsiri, kanuni yao ni kwamba ni lazima wawe wamepita katika juzuu 30 hifdhi na wamebahatika kuwa nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu. Na baada ya kupata nafasi hiyo, kikanuni ya mashindano hatuwaruhusu wao waendelee na mashindano, maanake tunapokea watu wengine waweze kushiriki mashindano haya. Lakini tukaona kama kamati tuanzishe kitu kipya ambacho kitawafanya hawa kina mama waendelee kuisoma Qur'ani, waendelee kuhifadhi Qur'ani na waingie katika sura nyingine ya kuenda kuijua maana yake kile ambacho wanachokisoma. Ndipo tulipokaa kamati kuanzisha mashindano ya Qur'ani juzuu 30 kina mama pamoja na tafsiri. Na alhamdulillah tumeanza. Mwanzo ni mgumu, lakini tumeanza kwa Suratun Nisa yote. Mwanamama ahifadhi Suratun Nisa, ina juzuu 1.5, ahifadhi tafsiri yake, ahifadhi maana zake zile, kila kitu anywe. Na alhamdulillah mmeona hapa katika nusu fainali yetu namna gani kina mama walivyoweza kuperform vizuri kabisa. Kwa hiyo mashindano yetu yanaenda kuwa na sura mpya, sura ambayo nyote mmeishuhudia hapa. Mashindano haya yalianza usajili toka tarehe 1 mwezi wa 4 na tarehe 30 mwezi wa 4 tukahitimisha usajili. Tarehe 10 mwezi wa 5 tukaanza mchujo wa kwanza, na tulisajili washiriki 118, 118 katika juzuu tofauti tofauti, kuanzia juzuu 1, 3, 5, 10, 15, 20, 25, 30 hifdhi na 30 tafsiri. Kwa hiyo baada ya usajili huo tukaanza mchujo huo wa kwanza, na mchujo wa pili ulifanyika tarehe 24 mwezi wa 5, na leo tarehe 7 mwezi wa 6 tumehitimisha michujo kwa washiriki wote wa Dar es Salaam, ambapo tutaenda kutoa matokeo. Kila kundi watapita washiriki watatu ambao ni wa Dar es Salaam, watakuja kuungana na wenzao kutoka Tanzania visiwani na Tanzania bara, visiwani na Tanzania bara, ambapo kila kundi takriban itakuwa na washiriki 6 mpaka 7, ambapo hao wengine watatoka katika mikoa hiyo ambayo tutakayokuwa tumejaliwa kuweza kupata washiriki. Na tayari katika mikoa takribani yote ama kanda zote za Tanzania bara tumeshafanya michujo ya kuwachuja na tumeshapata washiriki ambao Jumapili ya tarehe 21 mwezi huu wa 6 pale DYCCC Chang'ombe Dar es Salaam tutakwenda kufanya fainali yetu, ambapo itatanguliwa na fainali ya kwanza tarehe 20 tutafanyia hapa hapa ili kupunguza baadhi ya washiriki ama baadhi ya makundi, na Jumapili tutakuwa na makundi machache ambayo tutakwenda kuyatangaza punde inshallah, ambao watakayosoma siku ya Jumapili. Na mgeni rasmi inshallah tunamtarajia kuwa ni mke wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mama Mariamu Mwinyi inshallah taala.
Kwa hiyo niwaombe nichukue fursa hii kama mratibu kina mama wanasema save the date, tuhifadhi hiyo tarehe 21, tuhamasishane ili tuweze kuhudhuria kwa wingi siku hiyo ya kilele. Sitakuwa na mengi zaidi isipokuwa kwa ujumbe wetu mwaka huu tunasema Qur'ani ni upendo. Atakaye kuja kuzungumza mada hii atatambulishwa na msema chochote. Mimi naomba niishie hapa.
Rahman Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Babangu mlezi wetu, mlezi wa watu wa Qur'an, Sheikh Uthman Ali Kaporo, mgeni rasmi wa uzinduzi wetu huu, mwenyeji wetu rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Muhammad Samata, wengi wanamuita Muhammad Ummul Mu'minina, hamlijui hili jina inshallah, nisbatan ila almadrasa Aisha Ummul Mu'minin. Sheikh Shaban Hija, kakaangu, Sheikh wangu, Sheikh Wakata, Sheikh zangu, dada zangu na wote ambao tunashiriki katika uzinduzi huu kwa namna kipekee, wanatasnia habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Hamza Lusambo MC kwa intro nzuri sana aliyotengeneza ya mada hii kwa umahiri mkubwa, kwa dakika moja tu au chini ya dakika moja kaweza kulinasibisha tukio letu hili na kauli mbiu alipoonesha nafasi ya mwanamke katika kueneza upendo kwa mujibu wa Qur'ani, kuanzia ngazi ya ndoa ambayo ni taasisi ya chini zaidi mpaka ngazi ya jamii ambayo ni taasisi kubwa zaidi katika ulimwengu. Taasisi ya ndoa ni ngazi ya chini zaidi kwa sababu inaundwa kwa uchache na watu wawili na kwa wingi watu watano. Lakini nje ya duara ya ndoa inaongezeka tena labda ujirani, kisha inakuja familia, kisha inakuja kama hivi kitongoji au kata, mpaka inafika hatua inakuwa nchi. Sasa kila taasisi lengo lake ni kutengeneza mafanikio. Kwa mfano, hiyo taasisi ya chini ya ndoa, lengo ni kufanikiwa, iwe ni ndoa yenye mafanikio. Na taasisi ya juu zaidi, labda kwa ngazi ya nchi au kwa ngazi ya jamii, pia inatakiwa iachieve kitu. Miongoni mwa siri kubwa za mafanikio ni upendo. Lazima kuwe na upendo. Taasisi ya ndoa, mke ampende mume na mume ampende mke. Ya jamii, raia ampende kiongozi na kiongozi ampende raia. Na ndio maana hata katika masharti yetu sisi kama Waislamu, moja katika alama kubwa na sharti la kutimia kwa imani, kiongozi wetu mkuu, mtume wetu, kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni kipenzi chetu namba moja katika mioyo yetu kuliko hata tunavyowapenda wazazi wetu na watoto wetu na wenza wetu. Hata akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kwa maana kwamba imani yako haitotimia kama huyu unayemwamini hutompenda. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam automatic utamtii katika kila anachokisema. Katika ile ngazi ya chini ya ndoa, wewe unapopenda mwenza wako utamtii na utamfanyia kila anachokipenda. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia ndoa akasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wataalamu wa tafsiri wanasema ile almawadda alhubb ni hubbu rajulu li zawjatihi.
Yale mapenzi yale anampenda mume mkewe au mke kumpenda mume, ile ndo hub. Warahma walmawadda ni ile rahmatuhu iyaha. Na anasema hubu inakuwa mara nyingi sana inakuwa na expire date, inakwenda mpaka inafika kipindi sasa nabaki mazoea, ndio inakuja ile huruma, unamhurumia kwa sababu mmekaa muda mrefu, mmezoeana. Isipo yale anakwenda mpaka katika maisha yasiyokuwa na mwisho. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Kwenye maisha ya kudumu peponi kule watakaa katika makazi ya milele, wataingia katika pepo ambazo wataziishi wao na kila waliofanya wema katika wazazi wao na wenza wao na vizazi vyao. Manake nini? Kuna mapenzi yanayo expire na kuna mapenzi ambayo hayana mwisho. Tulisema mapenzi na matendo mema. Ushahidi mwingine ni watu wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapa zawadi ya kupendwa. Mwangalie Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam katika sifa ambazo amesifiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Yani Nabii Musa ilikuwa ukimuona tu unampenda. Ukisoma kisa chake limeshatoka tangazo lenye msisitizo kwamba mtoto wote wa kiume anayezaliwa achinjwe pale pale. Lakini mke wa Firaun, huyo mke wa ambaye aliotoa tangazo, anamuona tu Musa, anasema muache, usimchinje. Huyu tumfanye mtoto wetu. Ile ilikuwa ni tunza aliopewa na Mola wake, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Halikadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimsoma Nabii Yusuf, hawa ni watu wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapa zawadi ya kuwa wanapendwa kwa sababu ya wema wao. Lakini sio wao tu, hata mimi na wewe tukifanya mema tutapendwa. Ukiniuliza dalili nitakwambia soma Suratu Maryam, mwanamke pekee aliyotajwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, waliohifadhi juzu 30 katika Suratu Maryam, sayaj'alu wudda. Yani moja katika zawadi za ambao walioamini na kufanya mema, Allah atawapa mapenzi, watapendwa. Wewe huwezi kumwona mtu anafanya mema ukamchukia. Na hata Mwenyezi Mungu hutangaza katika al-mala'il a'la, inni ahbabtu fulanan fa ahibbuh. Malaika huambiwa mimi fulani huko ardhini nimempenda na nyinyi mpendeni. Na kisha yale mapenzi hushuka mpaka kwetu, tunajiona tu tunawapenda watu wema. Mafundisho ya mapenzi haya tunayozungumza yameenea sana katika Qur'an kwa lughatan sarihatan au kinayatan. Wazi wazi imetajwa hivi upendo, au katika namna ambayo yule atakaa akaisoma Qur'an kwa kuizingatia ataliona. Turudi tena kwenye taasisi ya ndoa, tutaona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuja akaleka sharti la mapenzi, lakini mwisho akafanya kwamba ndoa yenye mafanikio ni ndoa yenye mapenzi. Lakini mwisho wa siku hiyo hiyo taasisi ndogo ya watu wawili ndio inayotengeneza taasisi kubwa. Siku moja nilikuwa najaribu kutafakari baina mfungamano uliopo baina ya ndoa na jamii. Kwa nini Mwenyezi Mungu mwisho alipoizungumzia ile wa min ayatihi, imekuja mara sita katika Suratul Rum, kwamba alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu. Tunaangalia mbingu, tunaangalia jua, tunaangalia vilivyopo ulimwenguni, lakini katika alama hizo mojawapo ni ndoa. Kumbe ndoa sio kitu kidogo. Lakini mwisho akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ndani yake zipo dalili kwa wale ambao wanakaa na kutafakari. Sasa hebu tukae tutafakari, hii ndoa Mwenyezi Mungu kaifanya vipi ili isaidie jamii? Mimi tafakuri moja niliyoipata, huenda mimi nyumbani kwangu nina mfumo wa maisha ambao nataka mke wangu na watoto wangu waishi. Hili nataka, hili sitaki. Na mfumo ule siwezi nikaueneza katika maisha ya wengine. Labda muda fulani muendane, muda fulani mfanye hivi, huku sitaki muende. Wataishi vile watoto wangu, Mwenyezi Mungu akinijalia taufiki, mpaka tafika kipindi sasa wamekwenda 100% kama ninavyotaka.
Lakini mfumo wa maisha unawataka watoto wangu wa kiume au wa kike wapate wenza wao. Mwenyezi Mungu pale amezuia mtoto wangu wa kiume asioe mtoto wa kike. Lazima nikatafute mwenza wake kwenye familia nyingine, na huenda akaangukia katika familia ambayo mimi hata sikuitarajia, na pengine kule kuna mambo ambayo mimi siyapendi. Sasa ninachotaka kukisema nini? Ninachotaka kukisema, wewe katika maslahi yako usiangalie tu familia yako ukasema kwamba mimi wa kwangu ni hawa, mtoto wa Sheikh Kaporo sio wa kwangu, mtoto wa Sheikh Samata sio wa kwangu, watoto wa kwenu sio wa kwangu. Ipo siku wale watoto wa kwenu ndio watakuwa wa kwangu, sasa wataingia katika familia yangu. Sasa mimi nisipotengeneza mfumo ukawahusisha na wale, matokeo yake ipo siku wataingia tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa upendo wetu lazima uenee kwenye jamii nzima. Ndio maana namsifu tena MC wetu Alhabib Lusambo aliposema kwamba wewe mama mwenye upendo, upendo wako uguse pia jirani yako, umguse pia unayekaa naye darasani, umguse pia mwanafamilia yako, kwa sababu mapenzi yakienea jamii itafanikiwa. Uislamu umeamrisha sala, umeamrisha funga, umeamrisha kila kitu, lakini nimalizie kwa neno moja tu. Kuna somo moja linaitwa anthropolojia. Somo hili linaangalia sana maisha ya watu tangu enzi za kale mpaka sasa hivi. Vipi waliishi, walipita hatua gani? Ndio ile unasikia sijui walikuja walikuwa wanawasha moto kwa kusugua kijiti na kijiti. Yaani system ile ya maisha yao, mfumo kamili, wanalalaje, wanaishi vipi?